Basi tumejifunza kuhusu wokovu au somo letu tunasema mpango, mimi ni nani katika Kristo, na kimsingi tunaongelea utambulisho wetu ambao tunapaswa kutambulika namna ambavyo Mungu anatutambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukajitambua kwa vyeo vyetu, kwa elimu zetu, kwa heshima zetu, kwa vitu mbalimbali, lakini utambulisho huo hautoshi. Bwana asifiwe sana. Kuna namna Mungu anatutambua, na sisi kama Wakristo lazima tujitambue hivyo kwanza. Tukijitambua hivyo itakuwa rahisi kulifanya kusudi la Mungu ambalo Mungu ameweka ndani mwetu liwe halisi. Nilisema mwanzoni, kila mahali huwa kuna namna watu wanatambulika, si ndio? Na ukiwa utambuliki hautapewa unachopaswa kupewa kwa sababu watu hawajakutambua. Nikatoa tu mfano mwepesi, ukienda kwenye harusi kama una kadi, kadi ile ndo kama kitambulisho, si ndio? Useme mimi mjomba wake bwana harusi, sawa, unayo kadi. Kama ukisema mimi si, kama ulikuwa ni mjomba wake bwana harusi ulipaswa kuingia sehemu ya ndugu, si ndio? Ukiwa na sehemu ya ndugu umeachwa, maana yake wewe hata huo ujomba pia inawezekana ni ujomba wa mtaani. Si mnajua ule anko, mnajua anko nani? Kwa hiyo inawezekana huo umeshindwa kukufanya uingie kwenye sehemu ya ndugu, sasa toa kadi. Haleluya. Kwa hiyo hata sisi kuna namna ambavyo Mungu anatutambua, na kimsingi tunapaswa kujitambua hivyo, na tunapojitambua hivyo tunakuwa na confidence ya kuliface kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Kila mtu aliyoko hapa Mungu amemuumba kwa kusudi. Bwana asifiwe. Hebu sema mimi niliumbwa kwa kusudi. Yaani haijatokea bahati mbaya tu Mungu akasema ah, kaudongo kamwisho kamebaki, ngoja nitengeneze kama mtu kataka tokea ndo wako wako. Hamna. Wewe umeumbwa kwa nani? Kwa kusudi. Tena sio kusudi lako, la Mungu. Haleluya. Yaani katika watu ambao Mungu aliplani kuwaumba duniani na wewe ulikuwemo kwenye plani yake. Hivi huoni kama ni heshima kubwa sana ambayo Mungu amekupa? Na wewe hapo haufanani na mtu yoyote. Kama wewe ungekuwa sawa na mimi, hamna haja ya mmoja katikati yetu kuwepo. Kwa sababu wewe upo kwa sababu una kusudi lako ambalo mimi kimsingi siwezi kufanya. Na mimi nipo kwa sababu kuna jambo ambalo wewe huwezi kufanya. Kwa wewe Mungu amekuumba kwa kusudi kabisa. Sasa mwanadamu alipofanya dhambi, tuliona jana, alipoteza uwezo wa kuliishi kusudi la Mungu. Kwa sababu kusudi la Mungu huwa haliwezi kupingwa na haliwezi kuharibika. Mungu akatengeneza mpango mwingine wa kumfanya mwanadamu arudi kwenye kusudi. Na huo mpango tuliuita nini? Wokovu. Haleluya jamani, eh? Kwamba tunapookoka tunarudishiwa identity au utambulisho wetu ambao Mungu alitamani tuwe nao. Kwa hiyo kusudi la Mungu linaanza kutimia mtu anapompa Yesu nafasi ya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu yoyote, mimi nawaambia gati, mtu yoyote aliye nje ya Kristo hawezi kuliishi kusudi la Mungu kikamilifu. Anaweza akaotea otea tu, ana kipaji kipaji akafanya fanya watu akamshangilia nini, lakini ukamilifu wa kusudi la Mungu hauwezi kutokea kwenye maisha yake. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mtu, kati ya kuokoka na kuishi kusudi la nani? La Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Chochote unachokifanya nje ya Kristo unakifanya kwa akili zako na utashi wako, na utakuwa unaenda na upepo tu. Sasa hivi imetoka fashion hii utafanya, imetokea jambo hili utafanya, imetokea hivi utafanya. Yaani utakuwa unafanya chochote tu ambacho unaona wewe kinatokea na kina trend. Unajua siku hizi vijana ndio wanavyoishi au watu wanavyoishi. Nalo trend anaenda nalo. Lakini tunaishi kwa Kristo, hatuishi kwa trending, yani hatutrend na vitu vinavyo trend. Tunaishi kwa sababu tumedesigniwa specific purposefully kabisa kwamba tutaishi maisha haya kwa sababu maisha yetu hayana muda sana hapa duniani. Tunakubaliana hivyo eh? Tunakubaliana hivyo eh? Kwa hiyo kama hayana muda, maanake lazima uwe makini, muda usiende. Na bahati mbaya sana muda haukusubiri, haungoji, wala muda wenyewe unaendelea kama kawaida tu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umefikisha miaka 70 ndio unagundua kusudi lako, una miaka miwili ya kuishi. Ndio maana nilisema jana ni muhimu sana kama mtu kumfahamu Kristo akiwa bado kijana. Sawa eh? Akiwa bado nini? Ukishinda kumfahamu Mungu ukiwa kijana, ukiokoka una miaka 45, kuna vitu kwenye maisha yako vinakuwa vimeshakupita vinavyohusiana kusudi la Mungu. Ni kweli utakuwa unampenda Mungu, ila kuna vitu huwezi kufanya tena. Si ndio eh? Kwa sababu kawaida, katika hali ya kawaida tu, kwa sababu kusudi la Mungu limefumbwa ndani ya muda. Kwa tunapookoka mapema tukiwa vijana hivi. Nilikwambia jana kwa sababu faida ya kwanza kwamba shetani anakosa nafasi ya kukuchezea chezea na kukuburuza. Yaani hakupigipigi. Nilikwambia jana we Ashumu mlevi anaokoka, meno yote hapa mbele kwenye mapokezi hapa yameondoka. Si ameokoka anaenda mbinguni, ila meno yote yameondoka. Yaani akicheka tu meno yote Mageti yako wazi tu, kinaingia na yani hamna, unaona? Lakini unajisikiaje ukiwa bado kijana uko safi, shetani hajakuchezea chezea, hajakugeuza geuza. Unakuwa na ujasiri, si ndio? Bado mpya kabisa, hujakongoloka, hajakugonga gonga, uko safi. Unaweza kufanya kusudi la Mungu likawa halisi kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa tuliona wokovu, tukaona tunaokokaje, tukaona toba, lakini mchana pia hapa tuliona nini? Ubatizo. Kwa nini? Kwa sababu ubatizo ni jambo la msingi sana. Nilisema hivi, mtu yeyote anayeelewa maana ya ubatizo anatengeneza mazingira ya kuishi maisha ya ushindi. Kwa sababu tulisema kwenye ubatizo tunashiriki kifo cha Yesu, tunashiriki kuzikwa kwa Yesu, tunashiriki kufufuka kwa Yesu. Nilikwambia hivi, kama Yesu angekufa mazima mpaka leo, angekuwa ni miongoni mwa watu waongo sana na walioshindwa. Sawa eh? Hakupaswa kuaminiwa kwa sababu ishu ya kufufuka kwake aliisema. Can you imagine Yesu kasema nitafufuka, alafu mpaka angekuwa amekufa. Maana watu wangesema huyu jamaa ni muongo. Ni kweli aliponya watu lakini nini? Ni muongo, mbona hajafufuka? Lakini kufufuka kwake kumethibitisha kwamba yote aliyowahi kuyasema hata kama watu hawakuyaamini, wanapaswa kuiamini kuanzia siku hiyo. Kwa sababu kile ambacho kimewashinda watu wote, kifo, yeye amekishinda. Haleluya. Kwa tunapoamini ubatizo tunathibitisha ushindi ambao Yesu aliufanya. Na nimekwambia hivi, Yesu aliyoyafanya msalabani, kuteswa, kupigwa, kufa, kuzikwa na kufufuka, hakuyafanya kwa ajili yake, kwa sababu kimsingi yeye hakuwa na dhambi, hakupaswa afanyiwe hivyo. Kwa hiyo alifanya hivyo kwa ajili yetu. Haleluya. Kwa hiyo aliutengeneza ushindi kwa ajili yetu. Kwa hiyo sisi, Yesu alipokuwa anakufa tulikufa naye, alipofufuka tulifufuka naye. Ndio maana ya ubatizo. Ndio maana kwa kitabu cha Warumi imeelezea sana ubatizo ni nini, na imesema tunashiriki kifo cha Yesu kwa kubatizwa. Bwana asifiwe sana. Tunazika utu wetu wa kale, tunaamka tukiwa watu wengine. Bwana asifiwe. Na tumeona ubatizo una kazi kubwa sana, una mambo mengi sana kwenye maisha yetu, una nguvu kubwa sana. Mtu yote anayebatizwa akiwa anajua ubatizo ni nini, hautakiwi kuishi maisha ya kushindwa. Haleluya. Na kuna kitu fulani nimekisema hapa wakati nimeenda kule ndani, kikaendelea kujirudia, nikakiweka kwenye status yangu. Nimesema hivi, kama unataka kuwa mshindi wa mambo yote hapa duniani, jambo la kwanza la kuanza kulishinda ni kuishinda dhambi. Tumeelewana jamani eh? Dhambi ikikushinda, usitegemee kushinda jambo lolote. Kwa sababu dhambi imekuja kwanza matokeo ya dhambi si mnafahamu, laana, magonjwa na nini. Maana ukikubali dhambi, umekubali na matokeo ya nini? Ya dhambi. Hauwezi kuwa mshindi juu ya jambo lolote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yeyote ambaye anashinda dhambi ana uwezo wa kushinda mambo mengine yoyote. Kwa nini? Kwa sababu kinacholeta mambo mengine kimeshashindwa, ambayo ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa tumeona ubatizo ni jambo la msingi, na nimesema kama kuna mtu hajabatizwa anapaswa kubatizwa kwa sababu ameokoka, amempa Yesu nafasi ya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Lakini pia kama mtu ambaye alibatizwa ubatizo sio sahihi, na tumesema ubatizo sahihi ni ubatizo wa maji mengi, si ndio? Ndio Biblia inavyosema, ubatizo sio tukio la kidini. Nisikilize kwa makini. Kuna watu wako hapa wanasema mimi umeokoka ndio. Kwa nini nilibatizwa? Wewe. Huwezi kusema umeokoka kwa sababu ulibatizwa. No. Ubatizo sio wokovu. Haleluya. Ile ni jambo ambalo linakujengea msingi kwamba wewe unapaswa kuishi maisha ya ushindi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni marufuku Mkristo kushindwa na dhambi, kwa sababu Yesu alishinda dhambi na alipofufuka alithibitisha nguvu yake dhidi ya nini? Ya dhambi, dhidi ya mauti, dhidi ya kaburi, dhidi ya kila kitu ambacho kiko kinyume na mwanadamu. Yesu alikishinda. Kwa akipasi kukushinda. Haleluya. Kikikushinda ni umechagua. Kwa sababu maandiko yanasema hivi, tunapaswa kuenenda kwenye upya uzima. Nilikwambia hivi, tunapaswa maana tunawajibika, tunatakiwa. Tunatakiwa maana ni kwamba we have to choose. Yaani wakati mwingine tuna mambo yatatokea, ila kwa sababu tunapaswa tutayaacha, tuende kwa ambalo linatupasa. Haleluya. Usifikiri kwamba dhambi itakuja tena itakukimbilia. Itakuja tu, majaribu yatatokea tu. Bwana asifiwe sana. Si ndio dada eh? Yaani ukiokoka maanishi kwamba wakaka wote watakuwa wamepiga upofu, watakuwa wakuone wakupigia miruzi, watapiga tu. Ila maandiko yanasema unapaswa kuenenda kwenye upya wa uzima. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuhakikishie, nimekwambia hapa, ukiamua kuendelea kuishi maisha ya ushindi, ukidhamiria, hamna kitu ambacho hakiwezekani. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa kuna jambo hapa ninaliacha. Nataka Tuzungumze kuishi maisha ya ushindi au maisha matakatifu na kujitenga na mambo ya dunia, kwa sababu tumeshaokoka sasa, tumeshabatizwa sasa, tumeshatangaza ushindi wa maisha yetu. Kuna maisha yanatakiwa yaendelee, na ndio maana ukiwa Mkristo unatakiwa una ufahamu hivi, hauokoki ili uende mbinguni. Sikiliza kwa makini sana. Sijui kama nimeongea sentensi ngumu, labda niseme hivi, priority yako haitakiwi uokoke kwa sababu unaogopa kwenda jehanamu. Sawa eh? Inatakiwa uokoke ili udhihirishe ule utambulisho ambao Mungu ameweka ndani yako. Haleluya. Kama ingekuwa tunaokoka kwenda mbinguni, itakiwa ukishatubu tu shwa mbinguni, kwa sababu ndio lengo. Lakini lengo sio hilo. Mbinguni tutaenda, ila tunaenda tukiwa tumeshaishi maisha yetu yakiwa yamekamilika hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Tumeshamdhihirisha Yesu, tumeshaonesha kwamba inawezekana Mungu akamtumia mtu yoyote ambaye ataamua kujitoa. Tumeshauonesha ulimwengu, tumeuangazia ulimwengu, tumeupa ladha ulimwengu ambao inatakiwa upewe. Tunaondoka hapa duniani tukiwa washindi, sio tunaondoka tumeishi. Unajua ndio maana unajua ule wokovu mtu anaokoka anataka kukata roho. Kama niteni mchungaji, niteni mchungaji, kwa watu wanasema mimi siokoki, nikiona kama nataka kufa ndio nitatubu. Unashasikia watu wanasema eh? Yaani ni kweli utatubu, lakini unaenda mbinguni kinyonge. Unajua kuna kwenda mbinguni kinyonge? Unaenda lakini unafika kinyonge sana. Unakutana na watu wana mataji. Unaweza usipate. Bajaji nganga amekukata kichwa tayari. Unatubu saa ngapi? Tuongee tu kweli. Kwa kuna vitu sio vya kutania. Bwana atusaidie sana. Unajua mbinguni, wewe mbeni, mbinguni tutaenda. Lakini kule kuna watu wataenda watakuwa wanatia aibu. Hawana chochote. Yaani mifuko haina kitu, wapo tu. Hawana taji. Taji walionao pekee ni taji ya uzima wa milele. Ndio wamebahatika kuipata kwa sababu wameingia mbinguni. Taji za utumishi. Ndio maana Kulola alikuwa anahubiri anasema hivi, nikifika mbinguni nitamdai Mungu taji yangu. Hivi unaelewa alikuwa anamaanisha yule mzee? Anasema mimi Yesu amenimaliza, amenitesa hapa duniani. Sijawahi kuenjoy dunia kwa namna yoyote. Kwa nikifika nitamdai Mungu taji yangu. Unajifunza nini? Anamdai. Unajua maana ya kumdai? Sio nitamwambia Mungu naomba sasa Mungu nipe taji yangu, umenitesa duniani. Kateswa kwa ajili ya Injili, kateseka, kaumizwa kwa ajili ya Injili. Anasema nikifika nitamdai Mungu. Kwa hiyo unafikiri wewe na Kulola ndio wamekaa benchi moja kama mbinguni kuna mabenchi? Ah, sio kweli. Kuna watu watakuwa VIP. Sasa tunapoendelea kuishi hapa duniani ndio tunaanza kutengeneza VIP au regular. Unaelewa eh? Ukawe mtu wa kawaida au ukawe mtu wa heshima mbinguni. Bwana asifiwe sana. Haleluya jamani eh? Ndio tunatengeneza tukiwa tunaendelea kuishi. Ndio maana miongoni mwa jambo ambalo lazima ulihakikishe unaliishi ni kuishi maisha ya utakatifu au maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mengine yote utakayoyafanya, kama utahubiri, utaimba, utaombea watu, kama haukufanikiwa kuishi maisha ya utakatifu, mbinguni kwenyewe huendi. Unaona hiyo shughuli iliyopo? Kwa anasema mimi niliombea mapepo. Mungu anasema mapepo, kuombea pepo sio tiketi kwenda mbinguni. Utakatifu. Haleluya. Sasa utakatifu, neno lenyewe utakatifu lina maana ya kutengwa. Kutengwa kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Ndio maana kwenye Agano la Kale vyombo vilivyokuwa vinakaa kwa ajili ya huduma kumhudumia Mungu viliitwa vyombo vitakatifu, vimetengwa kwa ajili ya Mungu. Vyombo vitakatifu havitumiwi na watu wowote wale. Kuna watu special ambao Mungu aliwaandaa kutumia na wanatumia kwa majira fulani, ni kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Kwa unaposema wewe ni mtakatifu, kwa maana nyingine wewe umetengwa kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Kuna mambo hayapasi kuwa sehemu ya maisha yako tena, kwa sababu wewe ni kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Na huo ndio uhalisia. Tunapookoka tunakuwa sio kwa ajili yetu tena, ni kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Ndio maana Paulo anasema hivi, kuishi ni Kristo, kufa ni nini? Ni faida. Maana anaishi kwa ajili ya Kristo, haishi ili alime mashamba, haishi ili aanzishe kampuni. Tunaanzisha haya mambo yote kufanya maisha yetu yaende hapa, ila kwenye mioyo yetu kusudi letu ni kwamba Kristo atukuzwe tukiwa hapa duniani. Si umenielewa eh? Kwa hiyo utaenda shule utasoma. Mimi wanasemaga hivi, kazi tunazofanya zote hizi sisi walimu tunazitaka extra curriculum. Nafahamu extra curriculum eh? Kwa mfano ukienda shule kuna kipindi cha michezo, si ndio? Kuna kipindi cha dini. Kwenye timetable kimewekwa. Ila kwenye mtihani huwezi kukuta swali. Jumatano iliyopita michezo mlicheza mchezo gani? Hamna hilo swali.
Kwa hiyo unapokuwa shule usijizime data ukafocus kwenye michezo ukaacha shule. Ndio maana ya umeona, si unanielewa eh? Kwa ukiwa duniani usijifanye utafuta hela sana ukaacha Mungu, utafeli. Kwa sababu mwisho wa siku Mungu atakwambia kwenye benki yako unashinga, hata kuuliza hilo swali. Atakuuliza kama uliishi kusudi lake hapa duniani. Si kama unanielewa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa extra curriculum zisikudhoofishe. Kuna watu wanakuja kanisani kinyonge, wanasema mimi sina hela, mimi nita nini? Acha hayo mawazo. Wewe umeumbwa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kusudi la Mungu. Simama ujitoe kwa ajili ya Mungu. Mambo mengine Mungu atakufanyia. Na kimsingi mbinguni Mungu atauliza, haya nyie wenye mamilioni kaeni huku, wala Mungu ana huo muda. Bwana asifiwe sana. Usikae kinyonge kama kijana. Amua kwamba kuanzia sasa nikiwa kijana nitaamua kumtumikia Mungu, nitaamua kuishi kwenye kusudi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Extra curriculum za dunia zisikudhoofishe. Bwana asifiwe. Zisifanye nini? Sijasema usifanye kazi, fanya kazi, ila zisikufanye ukamwacha Mungu. Nilisema siku moja hapo nalalamika, mimi sina hela, sina hela. Mungu unaye. Yaani kama una hela, una Mungu, usiseme una hela. Sema sina Mungu kwanza. Ni ujinga kusema mimi sina hela. Jamani niombeni sina hela. Mungu naye. Kama una, acha hayo maombi ya kuomba nini? Muomba kwanza umjue Mungu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo jambo la msingi kwa kijana aliyeokoka ni kuishi maisha matakatifu na kujitenga. Na kufanya nini? Kujitenga na mambo ya dunia. Jana tulisoma kitabu cha Galatia nasema hivi, Mungu ametuokoa na tulisema sababu mojawapo au faida mojawapo ya kuokoka, tunatengwa na dunia hii mbovu. Mnakumbuka eh? Na dunia hii, kumbe hii dunia sio sehemu salama kwa watu waliookoka. Tunaelewana na watumishi wa Mungu eh? Sio sehemu nini? Salama. Lazima ujitenge. Na kujitenga huko haujitenge automatic, yani kwamba sha umejitenga. No, unajitenga kwa makusudi, kwa sababu kuna mambo Yesu amefanya kwa ajili yako, ila kuna mambo lazima uamue wewe kuyakataa, yatakuja mbele yako. Haleluya. Ila uwezo wa kuyashinda upo ndani yako. Si umenielewa mpaka hapo eh? Kwa uyashindi tena kutumia nguvu zako. Wewe na kazi yako ni kuamua tu. Ngoja nikwambie kitu ambacho Mungu hawezi kukuamulia au Mungu hawezi kufanya kwa ajili yako, ni wewe kuamua. Kwa mfano, Yesu alikufa kwa ajili ya wanadamu wote ulimwenguni, si ndio? Si ndio? Ila kuna wengine wamemkataa. Yeye amefanya kwa ajili yao. Yaani amesema hivi, nilikwambia jana ukienda sehemu kwenye mgahawa kula chakula, ukafika pale ukamwambia kuna mtu ameshalipa bwana. Ukasema mimi sitaki, nataka nilipe mwenyewe, mambo kulipa lipa sitaki kwanza, mambo gani haya? Mimi najiweza. Si sawa tu pia. Lakini kuna mtu kumbe amelipa mwezi mzima, njoo ule hapa mzee. Nimekulipia hapa Sunset, unakula lunch na dinner na chai unakula hapa. Njoo, utasema mimi sitaki najilipia. Sawa, si umeamua, si ndio? Ila yule mtu hajakuuliza, amelipa kwa sababu anakupenda. Ndio mambo Yesu amefanya kwa ajili yetu. Ametulipia gharama ya kila kitu. Kwa hiyo uwezo wa kushinda tunao, tunaamua tushinde au tushindwe. Tunaamua. Haleluya. Kwenye kuamua Mungu akuchagulii au akuamulii. Sawa eh? Ndio maana watakwenda jehanamu, wataenda wakiwa wanafurahia. Sijui kama unaelewa nikisema hivyo. Yaani hawatakuwa na kitu cha kulaumu kama Mungu amenionea mimi, amna. Yaani utaenda huku unalia kwamba Mungu naungua, lakini unasema ila kweli nilistahili kuungua kwa sababu nilifanya. Bwana atusaidie sana. Hakuna Mungu hawezi kumuonea mtu kwamba kuna mtu ameingia bahati mbaya, jamani jehanamu tumtoe. Hakuna. Wote wataenda kwa haki. Na watakaenda mbinguni wote wataenda kwa nini? Kwa haki. Mtu akasema bahati nimeponyoka bwana. Yes, nimejikuta niko mbinguni bwana. Bahati nzuri. Hakuna. Atakayeenda mbinguni atasema kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu niliishi maisha matakatifu. Atakayeenda jehanamu atasema kwa kweli niko hapa, namshukuru Mungu kwa sababu niliishi maisha ya dhambi, amenilipa ninachotakiwa kufanya. Bwana atusaidie sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunaamua, tunachagua. Kama kijana lazima uchague. Na dunia hii, watumishi wa Mungu, imejaa machaguzi. Imejaa nini? Kwani ukienda shule unalazimishwa? Ngoja nikwambie, ukitaka uelewe maana halisi ya dunia ilivyojaa ni maisha ya chuo kikuu. Chuo kikuu ukifika unapewa orientation. Orientation unaambiwa unaweza kuishi vyovyote tu. Sawa? Ila uishi uhakikishe kwamba unasoma na unafaulu. Kwa hiyo kama wewe utakuwa na mbinu ya kufanya ufaulu ukiwa nje ya darasa, sawa? Sawa eh? Hakuna shida. Yaani unaambiwa chuo unaruhusiwa kuoa, kuolewa. Unaambiwa kabisa unaruhusiwa kuoa, kuolewa, kuwa na mpenzi, kuwa na mchumba, unaruhusiwa kuingia na simu, kila kitu unaruhusiwa. Sasa wewe utajiongeza. Ndio dunia ilivyojaa machaguzi. Kwa kuna wakati vipindi vinaanza saa 1. Kwa mfano pale mkoa vipindi vinaanza saa 1 asubuhi. Unaweza ukaamua tu nilale baada ya mwezi wa 6 au niende darasani. Nitamuuliza Siara, hivi kipindi kipo?
Kipo. Anyway, ngoja nilale. Hakuna majina eti Juma Abdalla upo, hakuna, wewe mtu akuta jina hayupo. Unaamua. Lakini kama unajua unachokitaka utainuka. Si ndio? Utaenda. Unachagua kwenda kwa sababu unajua unachokitaka. Kwa dunia imejaa machaguzi, watu wa Mungu. Mambo hayatokei kwa sababu yanataka kutokea. Mambo yanatokea kwa sababu kuna watu wamechagua kuyafanya mambo yatokee. Bwana atusaidie sana. Si hata shuleni ukiamua usome, ukiamua ulale ni wewe, ila utayaona uliyoyachagua. Bwana atusaidie sana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 15 na 17. Inasema hivi: msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Haleluya. Inasema msiipende dunia wala nini? Kumbe kuna vitu viwili, kuna dunia na mambo yaliyomo. Yaani kwa maana nyingine ni hivi, dunia hii haifai, hata ukiyatoa mambo yake na yenyewe tu haifai. Sasa jumlisha na mambo yake yaliyomo. Sasa leo watu wanapenda dunia. Wanapenda nini? Mambo ya dunia wanayashabikia, wako tayari. Ushakuona mashabiki wa mpira wanaofanyaga? Kuna mtu alikufa eti kwa sababu timu yake imefungwa. Jamani nyie. Yaani unatamani umtandike fimbo akiwa amekufa. Unakufaje kwa timu? Unakufa, unaacha watoto, familia, eti timu imefungwa. Timu ambayo haikujui, haijui kama kuna shabiki anaitwa Asani yuko Singida, haijui Asani amekufa. Mambo ya dunia, unaona hapo watu wanavyohangaikia. Mambo ya dunia. Biblia inasema usiipende. Kwa nini nakwambia usiipende? Kwa sababu inajua hivi, ukiyapenda kuna jambo huwezi kulifanya. Bwana asifiwe sana. Inasema hivi, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Inasema hivi, mtu akiipenda nini? Dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Aha. Kumbe tunaambia tusipende dunia kwa sababu uwezo wetu wa kumpenda Mungu utakuwa haupo tena. Tumeelewana eh? Umenielewa eh? Yaani kwa maana nyingine moyo wako umepewa nafasi ya kukipenda kitu hiki. Kipenda kitu hiki ndio maana yake. Hauna vyumba vingi vya kutosha kila kitu cha duniani. Na ndio maana watu ambao wameipenda dunia hawatosheki. Nisikize kwa makini. Wanapenda, wanataka kila kitu. Kwa mfano, wanaopenda dunia kama mitindo na nini na nini, wanataka kila mtindo wawepo. Sawa eh? Wanataka kila neno linaloongelewa na yeye aongee. Kila mahali ambapo watu wanaenda anataka naye aende, kwa sababu anapenda mambo ya dunia. Huwa hayatoshelezi, hayaridhishi. Kwa utakipenda hiki kitakuja kingine, utasema hiki kibaya, unachukua kingine mpaka utachoka tu. Haleluya. Haleluya. Tulikuwa tunasema siku moja kuna malkia mmoja alikuwa na pea za viatu sijui ngapi? Sijui elfu ngapi? Pea za viatu zaidi ya 200 sijui. Viatu vya kuvaa hivi 200. Yaani mpaka unasahau hiki ni kiatu changu au cha nani? Yaani anavyo. Sasa watu kama hao utagundua na vyenyewe na havitoshi. Si ndio? Havitoshi. Ndio maana kanunua cha kwanza, kanunua cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba, kanunua viatu, mwisho kaamua kuvaa ndala, zenyewe kaona mbaya, kaamua kuvaa makatambuga na yenyewe kaona hayafai. Yaani unabadilisha kila kitu we, havikutoshi. Kwa Biblia inasema hivi, mtu akiipenda dunia hawezi kumpenda Mungu. Na mioyo yetu imeumbwa kumpenda nani? Mungu. Kumpenda Mungu yani kumwabudu Mungu, kumpa ibada. Mtu yote anayependa dunia hawezi kumwabudu Mungu. Watu wengi ambao wana excuse za kutokuja ibadani, sawa eh? Ukiwafuatilia excuse zinazowafanya wasije ni mambo ambayo hata hayana hata maana. Kwanza ni mambo ya dunia ambayo hayaongezi chochote kwenye maisha yao. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ni mambo ambayo hayaongezi chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uwezo wako kumpenda Mungu unaanza kushuka, unaanza kuvipa nafasi vitu vingine vya dunia. Kwa hiyo unaanza kutoka nje ya Mungu. Ukitoka nje ya Mungu tu umeumia. Haleluya. Anasema mstari wa 16, maana kila kilichomo duniani, yaani anasema yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Kumbe tumeambiwa tusipende dunia kwa sababu dunia kuna vitu huwa inavitoa, kuna vitu huwa inavitengeneza ambavyo vikiingia ndani mwako vinakufanya usimpende Mungu. Jambo la kwanza, tamaa ya macho, si ndio? Vinakuondolea utulivu wako kwa Mungu. Haleluya, Haleluya. Anasema tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Hiyo vitokana na nani? Havitokana na Mungu. Havitokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17 anasema hivi, na dunia inapita. Inafanya nini? Kwenye akili yako unapoishi duniani, jua dunia inapita. Sawa eh? Inapita pamoja na tamaa zake. Aha, kumbe haya mambo ambayo amesema tusiyapende, sababu nyingine kwa nini tusiyapende, yanapita. Tukiyaamini sasa hivi tukayategemea, kuna siku yatatuacha. Na siku yanapotuacha tumempoteza Mungu na yenyewe tumeyapoteza, tunabaki wenyewe. Umenielewa mtumishi wa Mungu eh? Umenielewa? Dunia inapita. Anasema hivi, msiipende dunia wala mambo yaliyomo, si ndio? Baadaye ikayataja hayo mambo, ikasema tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha nini? Cha uzima. Ikasema hivi, dunia na hayo mambo yanafanya nini? Yanapita. Haleluya. Alafu nasema hivi, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kumbe usipokuwa makini, ukipenda hivi vitu vikipita vinapita na wewe, vinapita na ndio maana nasema natesa dunia, wala uitesi, inakutesa wewe, hujajua tu. Nakula bata, hamna bata wale wali wanakula wewe. Ni hujajua kwamba kwenye ulimwengu wa roho nini kinatokea. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Nani anapenda kuonekana mshamba au kudharaulika? Si hatupendi wote? Sasa kwa taarifa yako, ili umpende Mungu, kuna moment ya maisha yako watu watakudharau. Hiyo haiepukiki. Kusema baba, kwa jina la Yesu asinidharau, watakudharau kwa sababu ni kanuni ya walioko duniani. Yaani ni hivi, hawakutambui, unapoteza utambulisho unaofanana na wao. Ni sawasawa ameingia mbwa kwenye kundi la, au ameingia kondoo kwenye kundi la nini? La mbwa. Utaona mbwa wanavyogeuka, wanavyoangalia nini kimetokea, wanaanza kushughulika nayo. Kwa nini? Sio kwa sababu yule sio mnyama, ni mnyama mwenye miguu miwili na mkia kama wao na nini kila kitu, lakini hafanani nao, hafanani. Kwa hiyo watu lazima watakukataa. Na vijana wengi tumeshindwa kutoka hapo kwenye kudharaulika. Tunatamani kuwa impress, kuwafurahisha watu wote. Unatamani uonekane kama wao, uwafurahie kama wao. Yaani wakisema wewe kanisani na wewe unajifanya ah basi na mimi siendi. Wakisema na unaifanya mimi. Kwa nini? Kwa sababu unataka uonekane kama wao. Unapofanya hivyo ndio unajimaliza. Bwana atusaidie sana. Lazima kuna vitu uamue kuviacha. Na utakapoviacha watu watakudharau. Lakini kwa taarifa yako ni kwamba hawatakudharau milele. Kuna siku watakukubali. Sijui kama unanielewa. Hii dharau sio kwamba inadumu milele. Kuna siku kabla hujaenda mbinguni, usifikiri kwamba nikifika mbinguni ndo wataniona mimi wa maana. Kabla hujafika mbinguni hapa hapa watakukubali, wanasema huyu jamaa kumbe alipatia. Huyu jamaa alipatia. Wakati huo anasema alipatia, uko zako mbali wala uwazi na kama ulidharauliwa. Adharau yote imeshaisha. Unafikiri walio ile habari ya Yusufu kumkataa yule nani? Mke wa Potifa, unafikiri haikuenea? Kama iliandikwa kwenye Biblia maana yake ilijulikana, umeelewa eh? Kwa kuna watu waliisikia, walisema oh, kijana huyu kijana mshamba sana. Upo kwa mke wa Potifa, mke wa mheshimiwa, fursa inatokea. Kijana amezingua. Kijana amefanya nini? Inaonekana kwenye kikao chetu hakuwepo huyu. Wanasemaga hivyo. Dharau kubwa sana, yani atuzalilisha sana. Inawezekana walisema, si ndio? Na ile kesi ndio iliyompeleka wapi? Kwa sababu yule mwanamke aligeuza yale maneno. Sasa alibaki na nguo yake, alikimbia jamaa akaacha joo lake pale. Alibaki na yale maneno. Kwa hiyo kesi ilienda mpaka ikamfanya aende wapi? Mahakamani, akafungwa gerezani. Kwa wafungwa wote gerezani walijua. Huwa wanaulizana, mzee umekujaje huku? Wanasema mimi bwana Kwa walijua huyu jamaa sio mzima. Unajua wanasema sio mzima. Watasema sio mzima. Wanasema sio nini? Sio mzima, kijana sio riziki. Kwa mle walimsema gerezani, walimlaani, walimlaumu, wakamwona hafai, amepoteza muda, amechanganyikiwa. Walimsema sana. Lakini kwa taarifa yako ni kwamba alitoka akawaacha mle. Unaelewa? Alitoka akawaacha wapi? Na kutoka tu kwenda nje kuendelea na shughuli zake, alienda akawa waziri mkuu. Kwa hiyo inawezekana kuna siku alirudi mle, jamani mnaendeleaje?
Inawezekana ya tunajaribu kuonesha waziri mkuu anaweza akafanya nini, si ndio? Alienda, mnaendeleaje? Walikuwa wanamuona mshamba, mjinga. Nimekwambia hivi, wakikudharau leo, ukiamua kuendelea na msimamo wako kumpendeza Yesu, kuna siku watakuelewa tu. Yusufu kuna siku walimuelewa. Alipo siku na mimi kuna siku moja alienda pale akiwa na walinzi na bodyguard, mnaendeleaje? Akasema jamani, naomba, unajua akifika waziri akisema tu wafungwa wao leo wale kuku wanakula. Si ndio? Ambie waziri kuku unatoa wapi? Wala msio swala kumuuliza huyo jamaa. Akisema tu leo naomba wafungwa wasiende kazini wapumzike, waangalie TV wapumzike. Wanaangalia. Kwa inawezekana alifika pale, akamwambia sasa siku upo nipo bwana mzee. Ah, mzee tukumbuke bwana. Akasema sawa, lakini leo naomba mfahamu wafanyie namna hao jamaa wao. Inawezekana, inawezekana. Kwa hiyo kuna siku walimheshimu Yusufu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wafikiria Yusufu angefanya ule ubaya akamkosea Mungu. Na ndio maana Yusufu alisema siwezi kufanya huu ubaya nikamkosa nani? Mungu. Hakuwepo babake pale, hakuwepo mchungaji wake pale, hakuwepo, alikuwa hawa wawili. Na wangeweza kutunza ile siri maisha yao yote. Lakini akasema no, kwa sababu najua Mungu ananiona. Haleluya, haleluya. Kama kijana lazima uamue kuishi maisha matakatifu. Unaamua. Ngoja nikwambie, ukiamua haimaanishi dhambi itakuwepo, dhambi zitakuja. Yaani zitakufuata, tena zitakufuata nyingi, yaani zitakuja utafikiri ndio zimetangaziwa kwamba jamani kuna mtu amesema ameokoka huko. Hebu tumtest, zitakuja. Lakini lazima uamue. Bwana asifiwe sana. Nimekuambia usisahau hili jambo. Katika mambo ambayo unatamani kuyashinda hapa duniani, hakikisha jambo la kwanza unashinda dhambi kabla hujashinda vitu vingine. Kwa sababu ukishinda na dhambi, mengine yote hautayashinda, yatakuangusha tu. Haleluya. Haleluya. Sasa sisi vijana wengi, dhambi inayosumbua ni dhambi ya nini? Jamani, dhambi ya nini? Uasherati, sawa? Dhambi ya nini? Nataka tuijadili hapa. Haleluya. Usione aibu kwa sababu ni kitu ambacho kinaendelea. Kwa tutajadili hapa na utaona namna ambavyo uasherati ni kitu kibaya. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Duniani huko, kama una jicho la rohoni, ukitazama kila kitu kinahamasisha ngono. Ukweli uongo? Mimi nashangaa. Ngoja nikupe mfano mwepesi. Simba au Yanga wanazindua jezi, si ndio? Kwenye wanaowavalisha jezi zile unakuta ni wadada. Wadada wanacheza mpira wapi? Na wamevaa ovyo, kavaa jezi lakini huku chini kavaa nguo ya ovyo. Jezi ina kazi gani pale? Yaani nataka nikuonyeshe namna ambavyo kila mahali wanajaribu kuonyesha kwamba uzinzi ni kitu cha kawaida. Uasherati ni kitu cha kawaida. Kwa usipokuwa makini utaunga juhudi za kupigania uasherati uendelee ukiwa hapa duniani. Lazima uwe makini. Kila mahali wanachoongelea ni uasherati, ni uasherati. Ukiingia kwenye TV, nyimbo zinazoimbwa zote siku hizi, hata nyimbo sio nyimbo tena za Bongo Flava, ni nyimbo za uzinzi na uasherati. Unajua kuna nyimbo za mapenzi na nyimbo za uzinzi na uasherati. Mnafahamu hichi kitu? Mapenzi ni upendo. Tumeelewana eh? Tumeelewana eh? Sasa wao hawaimbi nyimbo za mapenzi kwa sababu nyimbo za mapenzi zinatakiwa ziwafundishe watu kupendana, ndugu kwa ndugu, wasiuane, wasiumizane, wasiibiane. Ndio nyimbo za mapenzi, tupendane, ndio maana yake. Ila wao wanawaimbia watu wazini. Nyimbo inaimbwa yote inaelezea mwili wa mwanamke kuanzia nywele mpaka kisigino. Hiyo nyimbo ya mapenzi, si nyimbo ya ngono hiyo. Yaani baada ya kumaliza kuimba au baada ya kumaliza kusikiliza, mwili wote umeshaamka. Ulikuwa unasikia nyimbo ya mapenzi au ulikuwa unasikia nyimbo somo la ngono? Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ndio dunia iliko huko. Kwa hiyo usijifanye huko hapo umeokoka sana uyafahamu haya mambo. Haya mambo yapo, tunakuambia ukweli, lazima uamue kuyachana nayo. Mimi nimejifunza hivi, sawa eh? Miongoni mwa sababu kubwa kwa nini siku hizi hata ndoa nyingi hazidumu, kwa sababu watu wameanza uasherati wakiwa watoto wadogo. Nakwambia ukweli. Mtu kazini mpaka anakuja kuolewa na wanaume 30, wanawake 50. Sawa, sikiliza. Kwa sababu kaanza uasherati bila saa 5. Anakuja kuolewa miaka 30, 27. Unategemea hapo nini? Na watu wote hawakuwa na malengo nao. Yaani walikuwa wanakutana show time, show time, wamaliza wanajiondokea zao. Miaka imeenda hivyo, wanawake 7, 10, 50. Huyo mtu eti aje akae kwenye ndoa na mwanaume mmoja, haiwezekani. Au na mwanamke mmoja, haiwezekani. Lazima ataendelea kwa sababu ni tabia iliyoota mizizi ndani yake. Muombe Mungu akusaidie. Sema amina. Kwa sababu inawezekana mtumishi wa Mungu umejitunza, utaangukia kwa kichaka kimoja ambacho kimezini sana.
Kitakutesa. Na maandiko yanasema hivi, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Ukiolewa, ukioa ndio huyo huyo, tumemaliza. Kama utaomba maombi ya kumuua kwa sababu anakutesa utajua wewe. Ila kwa taarifa yako hawafagi kwa staili hiyo. Atabaki hapo hapo. Kwa lazima uamue kuishi maisha matakatifu. Ukiishi maisha matakatifu ukajitoa ukajitunza, Mungu atakuletea mtu sahihi. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa sababu Mungu hawezi kukuacha mwenye wake wake aumie. Kwa dunia inapigania, inatangaza, inahamasisha uasherati kila mahali. Hadi mashuleni, hadi wapi, kila mahali, kila kitu kisikiliza ni nyimbo tu za ovyo. Watu wanavyovaa, kila wanachofanya, wanavyoongea. Unajua mimi, unajua siku hizi hata kupita mjini, ukitazama hata ile midoli inayowekewa nguo, sijui kama mwangaliaje. Mpaka unasema au nyi wenzangu hamuoni? Si ndiye? Kwani gauni la mwanamke si ni gauni tu? Serious. Kwa wanaliweka kwenye mdoli, yani kuna namna fulani hata nguo zao, yani nguo zinavyotengenezwa, zinatengenezwa kuhamasisha nini? Uasherati. Nguo kuhamasisha nini? Uasherati. Nikwambie, tunavaa nguo kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili yetu. Hivi mnafahamu? Mnajua hiyo kitu? Kwani ukiwa chumbani kwako umekaa mwenyewe unavaa nguo, si unakuwa tu huru hata usiku. Yaani kwanza hata ujisikia aibu kwa mwenyewe. Sasa kama unatoka na nguo yako ya ndani iliyovaa kule chumbani, unatoka hadi mtaani, unatafuta nini wewe? Unatangaza nini? Lazima tukwambie mambo ambayo yanaweza yakakurudisha nyuma kama mtumishi wa Mungu. Ni kweli umeokoka unampenda Yesu, ila kuna hatua unazikosea. Unapiga mbili mbele, unarudi nyuma tatu. Ndio maana hubadiliki. Kuna mambo yanakuzuia, kuna mambo yanakurudisha nyuma, kuna mambo ni miongoni mwa mambo kama hayo. Kuna roho ya mauasherati imemwagwa huko duniani. Leo hii usipokuwa na mpenzi unaonekana wewe mshamba, mjinga. Si ndio hivyo jamani eh? Kijana unasoma chuo form 1, form 2, huna mtu, anakuona wewe umepita na nini? Na akili. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Lazima uamue kuishi maisha matakatifu. Ndio maana mimi nilikuwa nawaambia watu fulani wakati nasoma chuo. Juzi nilikuwa nimeenda pale mkoani, nilikuwa naongea na chuo kwenye ibada, nilikuwa nawaambia hivi, kama unajua hutaki kuoa au kuolewa, hauna mpango sasa hivi, achana na mahusiano, upotezea muda. Kwani mahusiano ya kazi gani? Eti mtu yuko form 1 na mchumba, unampeleka wapi form 1? Unampeleka wapi wewe form 1? Wapi? Kwa sababu wewe mwenyewe hela unapewa na wazazi, kila kitu pocket money unapewa buku buku mbili, unaenda shule, ndio hiyo. Unampeleka wapi? Huo ndio mwanzo wa kuingia kwenye mauasherati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya jamani. Haleluya jamani. Uasherati ni kufanya ngono kabla ya ndoa. Yaani wewe ukienda kukutana na mtu huko majalani, si wapi huko, unafanya nini? Uasherati. Nimesema ukifanya dhambi unamdharau Mungu. Unamdharau nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya jamani. Haleluya jamani. Haya, ngoja nikupe madhara ya dhambi ya uasherati sasa. Madhara ya kwanza, unajidhalilisha. Unafanya nini? Yaani wewe hivyo unavyojiheshimu, ngoja nikwambie, wewe hapa ambapo mimi ninapokuheshimu wewe. Unajua mimi nakuheshimu sana eh? Unajua mimi nakuheshimu sana eh? Wewe hapo jinsi ninavyokuheshimu, ninavyokuchukulia ni mtu wa maana, unaenda unavua nguo mbele ya mtu asiye mme wako, asiye mke wako. Wewe ninapokuchukulia mimi, unajidhalilisha ujidhalilishi? Ukitaka kujua ni aibu, na ndio maana huwa unajificha, huwa unapanga mikakati ya kwenda mbali ambako hawakujui. Unajificha, hautamani mtu yote ajue, unachati message unazifuta haraka haraka. Kwa nini? Ni aibu. Haleluya. Unafanya nini? Unajidhalilisha. Yaani ukitoka pale ambako unasema hivi, mimi ndo nilikuwa nimevua nguo mimi. Yesu wangu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kama kijana, amua kukataa hii dhambi. Haleluya. Haleluya. Hamna kitu kitapungua. Kwani usipofanya uasherati unaumwa? Eti jamani, unaumwa? Unaishiwa damu, utapata kifafa, utazimia. Hakuna madhara yoyote. Kwanza unajiepusha na aibu isiyokuwa na maana. Bwana asifiwe sana. Bwana tusaidie. Umelala, umezini, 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 siku unasema uolewe. Utaolewa na nani? Utamuoa nani? Umezini na watu wote hao. Yaani kila mtaa Ushaikuwa na mtu umezini naye, alafu siku unasema umeolewa na mume wangu na mke wangu, unatembea hivyo watu wanakuangalia, ukutana na watu wanakuangalia, sema hamna kitu pale. Na ndivyo wanaposemaga, nyote dada mjui tu, wanaume ndivyo wanaposema, wao wanajisifu, wanajitamba, hamna kitu pale wewe, hamna kitu. Ndivyo wanaposema, unajirahisisha tu kirahisi, unamkosea Mungu, unajaribia hatima yako, wanakuonyesha na kucheka. Alafu ngoja nikwambie, wakisha zini na wewe, wewe binti au vijana, huwa ndio mipango yao inaishiaga hapo. Nitakuonyesha mfano mmoja kwenye Biblia. Kuna mtu alifanywa hivyo. Unajua wanaume huwa wanatafsiri, ngoja nikwambie ukweli. Unafikiri wanaume huwa wanatafsiri nini? Huwa wanatafsiri kwamba wewe ni mrahisi sana. Kwa hiyo hata siku akikuoa utaendelea kuwa mrahisi. Wahuni wasiookoka wanajuaga hivi, kanisani kuna mabinti waliotulia, waliojitunza, wanaompenda Mungu. Wanajuaga hivyo. Ila cha ajabu kanisani wapo ambao hawajatulia. Magarasa tunayaita. Unajua magarasa, mnajua mnacheza karata eh? Garasa halina madhara. Yaani ukicheza hivi alimnyweshi mtu wala sio, yaani lipo tu. Bwana atusaidie. Magarasa kuna aina ya michezo kwenye karata hayachezi. Hayana hadhi. Ndivyo ambavyo dhambi inakufanya uonekane mtu mwenye aibu, unajionea. Ndio maana kuna wakati ukifanya dhambi, wewe mwenyewe ni shahidi, kuna wakati ukifanya dhambi unakuwa una aibu, hata kanisani huwezi kuja. Unahisi kila mtu alikuona siku hiyo, wala mtu alikuona, ila ni aibu unayoipata. Amua kwamba kuanzia leo unaacha. Haleluya! Kama hujawahi sema sitaenda huko milele. Haleluya! Jambo la pili, madhara ya pili, uasherati unaharibu hekalu la Mungu. Nilikwambia hivyo, wewe sio mali yako, wewe sio mali, wewe ni wa Mungu kwa ajili ya kusudi la Mungu. Unapofanya uasherati na uzinzi, unaharibu hekalu la Mungu, unaharibu chombo cha Mungu. Umetengwa kwa ajili ya Mungu. Unapofanya hivyo, unakitia najisi. Wewe ni sawasawa na kikombe ambacho Mungu anakitumia kunywa maji. Unapofanya uasherati, kikombe kile unakitia matope, Mungu hawezi kukitumia tena. Haleluya, haleluya. Unaharibu hekalu la nani? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6, twende pale. Jamani, yanawaingia haya? Yanawaingia haya au mmekwazika? Nasema anatusema huyu. Sawa, kanisamee tu, ni kazi yangu ndo nimepewa kusema hayo, nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 inasema hivi, inasema hivi. Umefika hapo eh? Umefika hapo eh? Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 inasema hivi: je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Oh my God. Kumbe mwili wako sio wa kwako, ni kiungo. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Warumi nafikiri kwamba sisi wote ni viungo katika mwili wa Kristo, si ndio? Kwa hiyo wewe unaweza kuwa ni mkono, sikio, shingo au kichwa au pua au macho kwenye mwili wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo lazima ujue kuanzia leo kwamba Kristo ananitegemea mimi kama kiungo. Biblia inasema hamjui. Unafikiri kwa nini Paulo aliwaandikia hawa hivi? Kanisa la Wakorintho lilikuwa ni kanisa ambalo limejaa nguvu za Roho Mtakatifu, lakini walikuwa wamejaa matendo ya mwili ikiwemo uasherati na uzinzi. Ndio maana Paulo anawaambia kwamba kuna maisha mnaishi nyinyi, mnaishi hayo maisha, je, hamjui kwamba mwili wenu ni viungo vya Kristo? Mbona mna uzinzi na uasherati umejaa? Unajua Wakorintho mpaka mtu alikuwa anaoa, yani analala na mama yake. Naomba kanisani, mke wa babake. Wakorintho na wanena kwa lugha. Bwana atusaidie sana. Yaani walikuwa wamepitiliza. Kwa Paulo anawaambia hivi, nyinyi wa Korinto hamjui kwamba mwili wenu ni viungo katika mwili wa Kristo? Mwili wenu ni viungo vya Kristo? Alafu anasema hivi, basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Anauliza, je, wewe uchukue mwili wako huo uamue kujifanya kahaba kwa sababu mwili wako ni viungo vya Kristo? Je, uvifanye ni mwili wa kahaba? Anauliza. Kwa sababu ndio maisha ya Wakorintho walivyokuwa. Wanakuja kanisani lakini bado miili yao wanaifanya kuwa miili ya kahaba, hawaifanyi kuwa viungo vya Kristo. Haleluya, Bwana asifiwe. Jamani, mnanielewa watumishi wa Mungu? Kama tuko pamoja, punga mkono namna hii. Haleluya, haleluya. Alafu anasema hivi, Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Aha. Kumbe ukienda kuzini unaunganishwa na huyo mtu, unakuwa mwili mmoja naye. Kwa ukienda kwa makahaba na unakuwa mwili mmoja na nani? Na kahaba. Umeyakanyaga. Sema umeyakanyaga. Hey. Hey. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana vijana. Bwana tusaidie jamani, sema amina. Hautaki kusaidiwa, shauri yako. Mstari wa 10. Okay, inaendelea sema hivi. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Si ndio Biblia inaposema eh? Mke na mume watakuwa mwili. Okay. Mstari wa 17, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa. Anasema hivyo sasa. Ikimbieni. Kwa kawaambia hapo, anawaambia jambo la kufanya ili msiendelee kuungwa pamoja na kahaba. Nyinyi wa Korinto ambao mmeokoka mmenena na mambo ya zamani, anasema ikimbieni. Kumbe zinaa sio ya kukemea, ni ya kukimbia. Sema ni ya kukimbia. Sema ni ya kukimbia. Huwezi kuwa unakemea kwa jina la Yesu huko umeshika mkono. Kwa damu ya Yesu shindwa, wewe kimbia hapo. Kwa sababu kadri unavyoendelea kukemea volume wewe inafanya nini? Inashuka. Shindwa, shindwa, shindwa wewe kaka jamani, shindwa, shindwa, unaenda hivyo. Usikubali, kimbia. Haleluya. Kimbia kwa nini? Kwa sababu hii hapa imeungana, hii dhambi imeungana na hisia zako. Si unanielewa eh? Unanielewa eh? Ulevi wakati mwingine au wizi hauunganishi na hisia zako. Haiunganishi hisia zako au viungo vya mwili wako. Hii dhambi imeunganishwa na hisia zako na viungo vya mwili wako. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kuwa kwenye hiyo atmosphere inayokuteka, utaanguka tu. Utaanguka, unanena kwa lugha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, shindwa shetani, shindwa shetani, shindwa huku na yeye vichaka, shindwa, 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 shindwa mpaka unashindwa wewe. Yesu atusaidie sana. Anasema hivi, ikimbieni nini? Zinaa. Yusufu, ile andiko sijui kama aliwahi kulisoma, ila Yusufu alifanya nini? Alikimbia. Akaambia mwanamke achana na mimi, na achana zangu, akaenda sebuleni kwenye TV akawasha. Mimi naangalia zangu TV, usiniongeleshe wewe. Hey. Upo kwa nyumba ya mke wa Potifa, unamwambia mke wa Potifa naangalia TV, unaweza? Akasema wewe mwanamke unijui mimi, miguu ina kazi gani? Kibati. Kaachana naye. Haleluya. Kimbia. Usubiri mpaka ulainishwe. Kimbia. Kwa nini? Kwa sababu ukiambiwa, ukiona kitu unaambiwa kimbia, hicho kitu ni hatari. Hivi unanielewa? Unanielewa? Ukiambiwa kimbia, unajua mapepo huwa tuyakimbii, tunayakemea. Sasa kwa taarifa yako, uzinzi ni hatari kuliko hata pepo. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Bora uingiliwe na pepo ila usiende kwenye uasherati. Pepo utalikemea. Ukizini, hey, nyinyi kauli yenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake. Anasema hivi, kila dhambi anayofanya mwanadamu ni nje ya mwili wake. Yaani mtu akiiba anafanya nje ya mwili wake, akinywa pombe nje ya mwili wake, akitukana nje ya mwili wake, lakini anayezini anafanya dhambi juu ya mwili wake. Yaani kwa maana nyingine anajikosea mwenyewe. Ndio maana yake nyepesi. Dhambi zote ambazo tunafanya huwa tunamkosea Mungu. Unanielewa eh? Tunamkosea nani? Ila hii dhambi unaanza kujikosea wewe, alafu unamkosea na nani? Kwenye kitabu cha Mithali inasema hivi, azinia na mwanamke hana akili kabisa, tena afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Unaona? Kumbe unaanza kwanza ukizini unajiambia hivi, mimi sina akili, kichwa changu ni bogus. Lakini pia unakuwa umetengeneza mtego wa kukuua mbele ya safari. Haleluya. Wanaojinyonga huko kisa mapenzi ni wazinzi na washerati. Nakwambia mimi, fuatilia. Nasikia mtu mmoja kajipanda juu ya ghorofa eti kajirusha, eti kisa si mpenzi wake kamfanya nini? Jamani nyie. Kwa hiyo kaacha wazazi wake, kaacha wadogo zake, kaacha kazi zake, kisa mpenzi, sio mume wala mke, mpenzi. Mtu aliyekutana naye ukubwani, meno 32, umejuana naye mwaka juzi, leo unajinyonga, unakufa. Au ni wazinzi na washerati. Jamani, huo ni mtego sio mtego? Ameangamia hajaangamia? Ameacha mpenzi, wanaenda kumtumia wengine na jehanamu wanaenda. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Anasema hivi, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Maana yake alikuwa anawaambia mpaka akawauliza, au hamjui kwamba mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Jamani, Mbona mnafanya ya mambo? Hawa hamjui kwamba nyinyi mwilini hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa maana nyingine, Roho Mtakatifu amechagua kukaa kwenye mwili wako. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu hapa duniani yupo kila mahali, ila anakaa ndani ya watu waliookoka. Kwa walevi akai kwao, waongo akai kwao, watu wengine akai kwao, waliompa Yesu nafasi ya kuwa Bwana Mwokozi ndio anakaa kwao. Kwa hiyo ukiokoka, Roho Mtakatifu anakaa ndani, nyumba yako itakuwa ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Sasa kwa sababu hiyo, mtu yoyote anayeamua kuwa mwasherati na mzinzi na kufanya zinaa ni mtu ambaye anachafua, anaharibu nyumba ya Roho Mtakatifu. Inasema hivi, au mjua kwa mwili wenu kama Roho Mtakatifu aliye ndani yenu? Kumbe Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Anasema hivi, wala ninyi mali yenu wenyewe. Hebu sema hivi, mimi si mali yangu mwenyewe. Sema, jipige pige, sema mimi si mali yangu mwenyewe. Yani wewe sio wa kwako. Umeelewa eh? Wewe sio wa nani? Wewe ni wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu zinakaa ndani yako. Wewe sio wa kwako. Kwa unapoenda huko maana unajaribu kujifanya wewe, mimi ni mali yangu, mimi ni mali yangu mwenyewe. Anasema hivi, maana mlinunuliwa kwa thamani sana, basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Haleluya. Kumbe si tulinunuliwa Bwana, ndio maana sio mali yetu wenyewe. Tulinunuliwa kwa thamani sana. Anasemaje? Mtukuzeni Mungu katika nini? Miili yenu. Kumbe mwili wako ni kumtukuza Mungu, sio kufanyia uasherati. Haleluya. Jambo la tatu, madhara ya tatu, unajitengenezea mtego wa kukunasa na kuyaharibu maisha yako mwenyewe. Tunasema hivi, vifungo vya nafsi. Vifungo vya nini? Vya nafsi. Vifungo vya nini? Vya nafsi. Kuna watu wengi sana, watu wengi leo, vijana wengi wamejifunga vifungo vya nafsi. Unajua watu hawajui kwamba uasherati huwa unatengeneza, huwa una transfer spirit. Sawa? Una transfer nini? Roho fulani. Unalala na mtu mzinzi, ana mapepo, ana malaana, yanaingia kwako. Unashangaa maisha yako yanaanza kuharibika. Yanaanza kuharibika yote. Unafanya kazi, huoni hela, unafanya yani unashangaa nini? Ulikutana na mtu mwenye maroho. Sasa kwa sababu unafanyaga kwa siri, huwezi kutuambia. Anasema tu mchungaji, mambo yangu hayaendi mchungaji. Na hayaendi nini? Sema hayaendi tu, shida ni nini? Yaani sioni, kila nikifanya kazi sioni. Wewe sema kwamba niliyakanyaga nilipoenda Songea juu moja. Ili usaidiwe. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kuna vifungo vya nafsi huwa vinatengenezwa mtu anapozini, anapofanya uasherati. Na kwa sababu shetani anakuwepo hapo, ndio wakati ambao shetani huwa anapanda maroho kwenye maisha ya watu. Ndio maana waasherati huwa hawaachagi kirahisi kama hawajaamua kumpa Yesu maisha. Huwa hawaachi kirahisi. Ataacha wiki moja, wiki ya pili amerudia tena. Anasema Mungu wangu nimeacha kabisa, mimi nimekoma, mama alinikataza, lakini ataendelea. Mwanzoni wanaozini huwa wanajisikia vibaya. Sawa eh? Kwa sababu ni spirit huwa zinapandwa, kadri mtu anavyoendelea huwa inaanza kumjengea confidence. Kwa hiyo inakuwa ni mission yake. Yaani yeye sasa anatafuta wadada, anatafuta wanaume. Mwanzoni alikuwa anaogopa, sasa bahati mbaya ilitokea nilitekwa, sawa. Lakini kadri anavyoendelea inaanza kuwa mission yake. Yaani hawezi kuishi bila hivyo. Anakuwa kama ametumia madawa kulevya, hawezi tena kuendelea. Tayari ameshatekwa kifungo cha nafsi. Wewe unayachukua, unajua mimi nasemaga hivi, watu wanayachukulia maisha ni kitu rahisi sana. Maisha ni magumu sana na maisha yana engo nyingi sana. Kuna watu leo wanahangaika hapa duniani, hawaoni milango ikifungwa kwenye maisha yao kwa sababu ya maisha ya dhambi ikiwemo mauasherati. Kwani wewe unafikiri kwa nini sasa hivi uasherati una nguvu sana mauzinzi? Shetani anataka kuharibu maisha ya watu. Ndio maana ndoa hazikai, watoto watuli, kila jambo analofanya haliendi. Kwa nini? Mauasherati na mauzinzi ndio yanayofanya watu wasiendelee. Mtu anapata hela nyingi, hamna anachofanya. Ukimuuliza shida nini, huko nje ana wanawake 6 7. Mpaka unashindwa kumuelewa wa nini? Jamani, hivi moyo wako unawezaje kupenda watu 6, 5, watu mmoja? Inawezekanaje? Kama sio uhuni.
Kwa sababu simu unachat na huyu, mara umebadilisha, yani unamaliza unatuma message kwa huyu, unabadilisha unaenda kwa huyu. Yaani wewe unajisikiaje? Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Haleluya. Yesu atusaidie sana. Kama kijana, amua kuishi maisha nje ya dhambi. Haleluya. Kataa uasherati kwa nguvu zako zote. Kataa. Mtu akikushawishi mwambie Yesu amenikataza, sio mama. Yesu amenikataza, hataki uasherati. Haleluya. Hautakufa, hautaumwa, hautapungukiwa chochote. Watakuona ni mshamba, nimekwambia hivyo, watakuona kwa muda tu. Kuna siku watakuelewa. Bwana asifiwe sana. Kuna siku watakuelewa. Haleluya. Siku umepiga suti yako, siku umepiga shela lako, unafunga ndoa. Ah, haleluya. Watakuwa wanakuangalia tu kwa mbali. Unaposti picha unasema hongera mwaya, wanakuacha hivyo. Na bahati nzuri unaweza ukaiangalia tu afu usijibu, unaendelea na maisha yako. Wamehangaika, wamehangaika. Ngoja niache. Bwana asaidie sana. Haleluya jamani. Kwa hiyo unajiwekea vifungo vya nafsi, unajizuia mbele yako. Ni mtego unaotengeneza mbele yako, hauwezi kwenda popote. Bwana tusaidie sana. Ndio maana nikwambia mwanzoni, ukitaka kushinda mambo mengine, shinda dhambi kwanza. Shinda dhambi kwanza. Yesu asifiwe. Shinda dhambi kabla haijakupeleka jehanamu. Sawa eh? Jehanamu itakupeleka, unajua eh? Wala hamna utani. Ila lazima ikunyanyase hapa duniani. Hivi unafahamu hilo jambo? Yaani usikatae dhambi kwa sababu unaogopa kwenda motoni. Hapa hapa duniani lazima itakupiga mashuti, itakugaragaza, itakutia makwenzi ya kutosha, itakutesa mpaka unakuja kufa huko hoi na jehanamu unaenda. Waoni watu ambao wameathirika huko? Magonjwa, unajua kuna magonjwa yako hospitali unaona Mungu wangu. Eh? Jambo la nne, unapata madhara ya nje. Una sasa nini na kaswende. Unajua daktari mpaka na wewe mwenyewe unaona aibu tu. Si kisonono si nini. Si ndio jamani eh? Kuna vitu vya aibu. Unarudi nyumbani mama anakuambia unaumwa nini? Mama anaumwa kaswende. Unajua Unajua mama anajua mwanangu ni muasherati. Anajua. Yaani hata kukuuliza umekunywa maji gani? Ah, hakuulizi hilo swali. Au ulikula nini shuleni? Wala anasema mwanangu ni nini? Muasherati. Unaona hiyo aibu? Unaona hiyo aibu? Kuna vitu ni aibu, sio vya kusema. Lakini tumeyatafuta, ndio matokeo yake. Bwana tusaidie sana. Na dunia sasa hivi jinsi ilivyooza, huwezi kujua nani mzima nani mgonjwa. Kaka ngaa umekamata ukimwi. Kwa heri, sisi tunasema tu Mungu akutangulie. Serious. Useme kuna mtumishi nimesikia anaombeaga ukimwi. Unajua wale waenda kwa babu waliondo wale. Wale walikuwa na akili ndogo, huwezi kutafuta ukimwi gharama kubwa ukaenda kutoa kwa 500. Sio rahisi kiasi hicho. Umeutafuta ukimwi unatafutwa eh? Unautafuta kweli kweli, unatafuta wanawake, wanaume, unatafuta, unasafiri nenda mpaka Mbeya wapi unautafuta, umeupata. Afu tunafunga safari nenda kwa babu Loliondo, unampa jero, akupe kile kikombe unywe eti upone. Wewe, acheni mambo yenu. Bwana atusaidie sana. Kuna magonjwa hapa duniani huwa ni laana baada ya dhambi, ikiwemo ukimwi, na ndio maana hauna dawa. Unafikiri kwa nini? Dhambi haitibiwi hospitali wewe. Dhambi inamhitaji nani? Yes. Ukitafuta watu ambao wametubu kweli kweli, wameamua kuacha, hata kama walipata HIV, Yesu aliwaponya. Nakwambia mimi. Ndio maana Yesu mara nyingi sana alipokuwa anaombea watu, alikuwa anaanza kwa kuwasamehe dhambi zao, si ndio? Inamaanisha kwamba kuna baadhi ya magonjwa huwa ni matokeo ya dhambi. Haleluya. Haleluya. Usikubali ukiwa kwenye huo mtego. Huo mtego ni mbaya, unaharibu hatima yako, unaharibu future yako. Unajua wewe Mungu amekuandalia jambo kubwa sana mbele yako. Kwa sababu haujui, ndio maana unajaribu kupapasa papasa, unajikanyaga kanyaga, mara umeangukia hapo, umeangukia hapo, unaangukia pale. Tulia, Mungu ana jambo jema kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Wala sio kwamba Mungu anakunyanyasa. Yaani anakunyanyasa Mungu, jamani, anatutesa nyie si vijana. Kwa hiyo tunakaaje sasa hivi hivi? Kwa hiyo mimi na miaka 18 mpaka nije nioe lini? Ah, mimi siwezi. Wewe. Tulia, Mungu ana jambo jema kwa ajili yako. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Haleluya kijana. Achana na uasherati, haufai. Unaharibu hekalu la nani? La Mungu. Unamdharau Mungu. Na ndio maana kwenye maisha ya vijana wengi hakuna udhihirisho wa nguvu za Mungu, kwa sababu wanafanya dhambi kwa siri. Wanafanya dhambi kwa nini? Kwa Siri. Mnamuona kabisa huyu kijana anakuja kwenye maombi, mnamuona kabisa anamtumikia Mungu, mnamuona kabisa ni mwana praise, mnamuona kabisa, yaani mnamuona huyu mbona kijana anampenda Mungu, kumbe mwenzenu siri siri huko ana maisha yake ya ovyo. Hawezi kumuona Mungu. Niaminini mimi nakwambieni, hawezi kumuona Mungu. Mungu ni mtakatifu, si mnajua hiyo eh? Si mnajua Mungu ni mtakatifu eh? Mahali pote penye dhambi Mungu asogei hapo. Haleluya, haleluya. Ukitaka Mungu atawale maisha yako, kataa dhambi. Kataa nini? Kataa nini? Kataa nini kijana? Dhambi hasa ya uasherati, kwa sababu unajua wewe hunywi pombe wala huvuti sigara, wewe sio mwizi, ila hapo ndipo unapotafutwa. Kataa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana wengi wameyafunga maisha yao kwa sababu ya uasherati. Yaani wanafikiri kama ndio wanafurahia, kumbe ndio wamejiweka kwenye gereza. Unajua nilikwambia muda ule, unajua historia ya Yusufu tunaichukulia kawaida. Ngoja nirudi tena hapo. Nichukulia kawaida sana. Yusufu alisema hivi, nifanyeje ubaya huu nimtende dhambi Mungu? Si ndio? Si ndio? Yusufu alilinganisha hatima ambayo Mungu amemwekea mbele na starehe atakayoipata kwa muda mfupi, akagundua kwamba jambo ambalo Mungu ameniwekea jambo la maana sana lenye utukufu. Ngoja nikwambie, kama Yusufu asingekuwa waziri mkuu Misri, taifa la Israeli lisingeweza kwenda kupata msaada kule. Unajua Yusufu baada ya kwenda kule ndio watu walienda kusaidiwa kupata chakula. Si mnafahamu? Ilitokea njaa kwao, wakaenda kule kununua chakula, Yusufu akatambua ndugu zake kwamba ndugu zangu waliniuzaga, akawajua. Akawapa chakula, afu hela zao zote akarudishia kwenye magunia yao. Walipofika njiani wakashangaa imekuwaje? Wakati mwingine walivyoenda Yusufu akajitambulisha kwao kwamba mimi ni Yusufu mliniuzi, lakini Mungu aliniwazia mema. Taifa zima akaenda akamwambia mleteni babangu, akawaleta babake na ndugu zake wengine wote, wakaenda wapi? Misri. Wakaishi kwa amani, kwa furaha. Fikiria Yusufu angeamua kutenda dhambi. Unafikiri mke wa Potifa alikuwa anampenda sana Yusufu kiwango kwamba alikuwa yuko tayari kumwacha mume wake kwa ajili ya Yusufu? Mnafikiri hivyo? Eh? Kwamba mimi nimechoka kukaa na mzee Potifa, nataka nikae na Yusufu. Mnafikiri mke wa Potifa alifanya hivyo? Shetani alikuwa anawinda maisha ya Yusufu. Baada ya pale Yusufu alikuwa anaachwa hewani akiwa na kashfa mbaya. Moja, amemkosea Potifa. Mbili, jambo la maana kabisa, amemkosea Mungu. Ndoto zake, hatima yake imeishia pale. Watu wengi wana struggle kwenye mambo yao kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu ya nini? Ya dhambi, hasa ya uasherati. Unachafua hekalu la Mungu. Maandiko yanasema mwili wako ni viungo pamoja na Kristo. Ngoja nikuoneshe mtu mmoja aliyefanya dhambi ya uasherati. Nini kilitokea? Wafalme, amini Samuel wa pili. Twende hapo. Sura ya 11. Sura ya 11 nitakuelezea kidogo ni maisha ya Daudi. Daudi alizini na mke wa Uria. Na mke wa nani? Alikuwa anatembea tembea tu. Kuna sababu nitakwambia hapa. Ilikuwa ni wakati wa vita. Ukianza sura ya kwanza ile, Daudi mfalme kama kamanda mkuu, sawa, wa jeshi, alitakiwa aende vitani. Yeye akatulia zake nyumbani. Akawa na kazi, akaanza kutembea tembea. Unajua dhambi ya uasherati mara nyingi inakukuta wakati uko idle. Unafahamu hiyo kitu? Usome Biblia, uombe, upo upo tu, unachezea simu papa, kutana na mtu akakuchatisha, umechati mpaka umechati tena. Hauko, yani kwa Mungu haufanyi chochote cha Mungu, haufanyi chochote. Unajua miongoni mwa vitu ambavyo vinatulinda kwa sababu tunamtumikia Mungu always, tunafanya mambo ya Mungu. Kwa muda wa shetani kutuvizia kwenye uasherati huwa haupo. Si umenielewa eh? Hiyo appointment ambayo mtu anapanga na mimi kwenye uasherati haipo. Kwa sababu always nipo kanisani, nipo kwenye mkesha, nipo shule, nimetoka hapo, nimechoka, nimelala. Nimekuja siku ya pili, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa nne, mwaka wa 50. Maisha yanaendelea. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Daudi baada ya kwenda vitani akasema sasa mfalme apumzike kidogo, atembee tembee kwenye jumba lake. Akawa anatembea tembea. Tembea tembea, si huko juu, unajua gorofa. Tunajua mabafu yale ya vijijini, si mnajua? Nimezungushwa tu nyasi juu liko wazi. Katika kuangalia kama mwanamke wa Potifa anaoga, akamtamani yule mwanamke. Akauliza mke, amini mke wa Uria. Sorry, sio mke wa Potifa. Alipomuona vile mke wa nani? Akasema mke wa Uria, akasema nileteni, akalala naye. Alipolala naye akapata mimba. Alipogundua hivyo akasema nafanyaje? Aibu tayari kamwingia. Unaona aibu eh? Mfalme anajisikia aibu. Akasema nafanyaje hii watu wakijua Mungu wangu? Hili jambo kwenye Israeli haijawahi kutokea. Mfalme kuchukua mke wa raia wake. Kweli hii ni aibu kubwa sana. Akasema nendeni mkamuite Uria.
Akaenda akamwita Uria kutoka jeshini, akajifanya kama anamuita pale Uria, nini kinaendelea jeshini? Akampa taarifa, bwana kule vita inaendelea na nini nini. Akasema anyway, sasa na nyumbani pumzike. Aitaka amsakizie ile mimba. Akaenda nyumbani na mke wake, ionekane ni mimba ya nani? Ya Uria. Uria hakwenda. Akalala pale nje ya mlango wa mfalme mpaka asubuhi. Mfalme akasema, mbona hujaenda? Akasema, bwana, mimi siwezi kwenda nyumbani kulala wakati wajeshi wenzangu wako wapi? Vitani. Sio sawa kabisa kwenda kulala ndani. Nikalale ndani mimi? Hapana. Nchi ipo kwenye wakati wa vita, siwezi kwenda kulala. Mbinu ya Daudi ikafeli. Basi akakaa zake pale siku ya tatu, akarudi wapi? Baada ya hapo Daudi akasema nafanyeje sasa? Unaona aibu inavyoendelea? Inazaa dhambi juu ya nini? Akasema hapa kinachofanyika ni Uria anatakiwa aondoke duniani haraka sana. Katoa taarifa kule. Akampa Uria ujumbe alipokuwa anaondoka. Kampa Uria ujumbe. Ule ujumbe kimsingi ujumbe wa mfalme huwezi kusoma, si ndio? Kwenye bahasha umewekwa umefungwa, mpelekee kamanda wa kikosi cha jeshini aliyoko kule. Ule ujumbe unasema hivi, mtangulize Uria mbele akauawe. Uria ndo akabeba akapeleka. Hajui mtumishi wa Mungu. Hey. Akaenda Uria akaenda kule akampa nanili. Basi yule jamaa akafanya kama mfalme alivyomwagiza, akamweka Uria mbele, shambulia shambulia shambulia, Uria mpigwa mshale kafa. Na watu wengine wakafa wengi. Taarifa imfikia mfalme, mfalme akasirika, kwa nini watu wamekufa? Akasema pia na Uria mtumishi wako amekufa. Hapo kidogo moyo wake ukashuka, akasema basi misheni yangu imetimia. Baadaye Mungu akaja kwa Daudi kupitia nabii. Akamwambia nabii, akamwambia mfalme, kuna mtu mmoja alikuwa tajiri sana, ana makondoo mengi, ana ng'ombe nyingi. Alafu pia kulikuwa na kamtu kamoja kana kamwana kondoo kamoja tu. Siku moja yule tajiri alitembelewa na ndugu yake. Akaenda kwa yule maskini, akamnyang'anya kale kamwana kondoo, akakachinja, akamtengenezea chakula yule mgeni wake. Mfalme, huyo mtu afanyweje? Daudi kasema huyo mtu auawe haraka sana, na atakiwa ampe mara nne, amlipe mara nne. Nabii akasema huyo mtu ndiyo wewe. Huyo mtu ndiyo wewe, umefanya dhambi. Angalia matokeo, na ngoja nitakuonyesha matokeo. Ni story kama nakuchekesha, ila hii ngoma ilimgharimu Daudi maisha yake yote. Mungu alimsamehe, ila matokeo ile dhambi yaliendelea kwenye maisha ya Daudi. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Daudi akatubu. Alipotubu tu, Mungu akasema hivi, nimekusamehe, ila upanga hautaondoka katika nyumba yako. Kwa maana wewe Daudi utakuwa ni mtu wa kupambana na maadui maisha yako yote. Kwa jambo hilo ulifanya, umewapa adui mlango, umewapa nafasi. Unaona dhambi ambavyo inawatesa. Daudi alikuwa ni mfalme, alikuwa anaweza kuoa mwanamke yote kwenye nchi yake akiacha wake za watu. Alikuwa anaweza. Unaelewa eh? Kwenye nchi kuna mabinti wengi wazuri, Daudi alikuwa anasema nileteni mabinti wote wewe wake zangu, alikuwa anaweza. Akaenda kuchukua mke wa mtu. Mungu alimpa adhabu. Mtoto aliyezaliwa na mwanamke alikufa. Bwana tusaidie sana. Unaona hiyo dhambi eh? Wewe nikwambie, dhambi ya uasherati unaweza ukatubu Mungu akusamehe, ila matokeo yake huwezi kuyaondoa. Matokeo moja wapo mimba, ukimwi. Umeelewa mtumishi wa Mungu eh? Umeelewa eh? Kwani mimba unaweza kuiondoaje? Si utatoa? Ukitoa umeua, umeleta dhambi nyingine. Yaani kile utakaolifanya ujinasue, unaleta dhambi nyingine. Miongoni mwa dhambi ambayo ina gharama kubwa sana. Bwana tusaidie sana. Jitunze. Haleluya. Haleluya. Jitunze. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Mtu wa pili wa hiyo Samueli wa pili sura niangalie sura hapa, kuna story moja nzuri sana naipenda. Sura ya 13. Najua mnaifahamu hii hadithi. Hii hadithi inazungumzia watoto wawili wa Daudi, mmoja anaitwa Amnoni, mwingine anaitwa Absalomu. Sawa? Daudi alikuwa ni mfalme, nisikize kwa makini. Nakupa story sitaki kusomea, muda utaenda. Daudi alikuwa na watoto na wake wengi kwa sababu ni mfalme. Si ndio? Si ndio jamani eh? Ana mke mmoja wapo ambaye ni mtoto wa Sauli aliyepewa na Sauli na nini, na wake wengine alioa. Akiwa mwanamke wa Uria alimchukua. Kwa alizaa watoto wengi. Miongoni mwa watoto wengi walikuwa watoto wawili, mmoja Absalomu, mwingine Amnoni. Bwana asifiwe sana. Absalomu alikuwa na ndugu yake aliyezaliwa naye tumbo moja, anaitwa Tamari, dada yake. Anaitwa nani? Tamari.
Amnoni ni mtoto wa Daudi ila kwa mama mwingine, tofauti na nani? Absalom na Tamari. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo sasa huyo Amnoni alikuwa na mapepo, sema mapepo. Yeye alikuwa ni mapepo, sikiliza kwa makini. Amnoni akampenda Tamari, ni dada yake. Tuseme ni mtoto wa mama mwingine, baba za wanawake wengi. Huyu si ndugu yake kabisa, si ndio? Kwa sababu kimsingi watoto wanashare DNA kutoka kwa baba, si ndio? Kwa hiyo yule ana DNA ya babake, kwa hiyo ni ndugu yake. Ati akampenda. Sema eti akampenda. Haya. Twende tuone hiyo story. Alivyompenda akaanza kuumwa. Yaani akampenda mpaka anaumwa, anakonda. Akakonda, maandiko anasema akakonda. Ushawahi kupendwa mpaka akakonda leo kupenda? Tamari alipendwa hivi, akakonda. Amnoni alikuwa na rafiki mmoja aitwa Yonadabu. Maandiko yanasema Yonadabu alikuwa ni mtu mwerevu, yani ana akili mjanja mjanja. Wajanja wale wa kijinga, unafahamu wajanja wa kijinga? Mjanja aliyepotea alikuwa nani? Huyu Yonadabu. Akamwambia, mwana mfalme, anamwambia Amnoni, mbona unadhoofika siku kwa siku? Niambie una shida gani? Akasema, kwa kweli Yonadabu rafiki yangu, mimi nampenda Tamari dada yake Absalom ndugu yangu. Akasema, kwa unamtaka? Sikiliza sasa nikupe akili. Miaka mingi unakuteseka bure tu, huyu mbona unampata kirahisi? Akasema hivi, jifanye unaumwa. Alafu baba yako mfalme Daudi najua atakuja kuangalia kwa sababu si unaumwa? Si ndio? Umelazwa huko ndani, umelala, atakuja. Akija utamwambia baba hivi, baba, naomba Tamari dada yangu, dada yake Absalom ndugu yangu, aniandalie chakula aniletee. Si jamani, mgonjwa akisema hivyo si mnajitahidi. Msema mgonjwa leo kwa kweli anataka kula, si ndio? Labda mgonjwa ajisikii kula, anasumbua kula, leo anaomba chakula, ibidi mfanye haraka haraka, si ndio? Mje mpike. Kwa hiyo baba akasema, Tamari yuko wapi? Leteni aje apike chakula hapa, kakake anataka chakula. Tamari dada watu kajiandaa nini vizuri, alikuwa mwanamwali, alikuwa bikra. Kwa hiyo kajiandaa vizuri, nini, kaleta pale chakula, akafika pale akamwekea chakula. Akaambia watu wote, akaambia watu, naombeni watu wote mtoe nje. Amnoni anasema watu tokeni nje. Watu wakatoka nje akajiondokea kwao. Akasema niletee chakula nile mikononi mwako. Sawa eh? Yaani amlishe. Lugha nyepesi ni hivyo. Kaka anaumwa, nguvu zimeisha, amekonda, hawezi kula. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Ni kama kitu cha kuchekesha. Sikia kilichotokea baada ya hapo. Tamari kweli binti wa watu anampenda kaka kwa moyo mmoja, akamletea chakula, kaandaa mkate safi. Kaka ale. Kaka baada ya kula akamwambia njoo ulale na mimi. Dada mpaka akashangaa, jamani, unataka kufanya kitu gani? Mbona unafanya jambo la ajabu? Kwa nini unataka kunifanyia hivi? Akasema hivi, anyway, kama kweli wewe unahisi unanipenda sana, mwambie baba, hawezi kukuzuia. Kama unataka kunioa utanioa. Anaweza kuruhusu nioe, sio mbaya. Sawa eh? Akamwambia tu hivyo, mwambie baba, kama unataka mwambie baba, baba mimi kwa kweli nampenda huyu. Anaweza kukuruhusu. Usifanye unataka kufanya, mahakama nyingine anataka kumbaka. Sawa eh? Wengi wanaokupenda wanataka kukubaka, wala sio kama wanakupenda. Wewe hujajua tu. Ndio maana baada hapo hao wanaruka zao hatua 100 mbele, waoni milele. Wanachomoka zao na kuacha hewani. Dada yule akamwambia hivyo. Kwa jamaa alimsikiliza, akamsikiliza, akambaka. Maandiko anasema hivi, alipombaka Amnoni salimbaka Tamari. Maandiko anasema hivi, Amnoni alimchukia machukio makuu Tamari. Umeona yule bwana mpenda mpaka anaumwa eh? Ghafla amchukia vibaya mno. Maandiko anasema hivi, machukio makuu kuliko ule upendo aliyompenda mwanzo. Tena akamfukuza, toka hapa, nenda huko, achana mimi, usinijue. Wewe mtu angesema nakupenda mpaka anaumwa, kwamba mimi najinyonga. Unasema jamani, ukaka nyajinyonga, mimi bora tu nimkubalie. Wewe mwambie chukua kamba hii hapa, kamnunulie mpe uone kama jinyonga. Wanakuchezea akili kwa sababu wanakuona wewe umemrahisi rahisi. Huu ndio ulikuwa mwisho wa Tamari. Tamari sifa yake ya kuwa binti aliyejitunza iliishia pale. Unaona shetani ambavyo anafanya? Unaona eh? Unaona eh? Kwa shetani na hii jambo aliyofanya Amnoni lilikuja kuleta matatizo makubwa sana kwa Daudi kama baba. Kwa sababu Absalom dada yake, kaka yake Tamari, alipojua lile jambo alimwambia dada yake hivi, dada tulia, nyamaza, achana naye. Ila kwenye moyo wake alitunza kisasi. Ilipita miaka hii Maandiko yanasema Absalomu hakuongea na Amnoni kwa heri au kwa shari. Yaani kimya katulia tu. Za asubuhi salama fresh. Kwa hiyo Amnoni mpaka akajisahau kwa maisha yanaendelea. Kuna siku moja alikuja kulipiza kisasi. Na kile kisasi alichokulipiza kwa Amnoni kilileta shida mpaka kwa Daudi mfalme. Kwa sababu Absalomu aligeuka kuwa adui wa nani? Wa baba yake. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Unaona dhambi ya uasherati inavyosumbua eh? Umeiona eh? Mimi siwezi kuambia dhambi ya ulevi, wewe sio mlevi najua. Ila kwenye uasherati ndio ambapo shetani anatafuna vijana, anatafuna maisha vijana, anatafuna hapo. Yaani hapo ndipo ambapo atakugaragaza. Utaomba, utaomba, kesho kutwa unazini. Maombi uliomba yote yamekauka, unakuwa kama kopo lisilokuwa na kitu. Yaani ulifunga maombi, fikiria maombi ya siku 14 huko hapa kila siku unahudhuria. Baada ya maombi siku mbili tatu ukaanguka. Maombi yale yote umedelete. Umefanya nini? Mungu atusaidie jamani. Mungu atusaidie jamani. Mungu atusaidie. Haleluya. Okay. Sasa jambo la kwanza nilisema hivi, namna ya kwanza ya kuishi maisha matakatifu ni kujitenga na dhambi, si ndio? Mambo ya dunia, na nikaelezea dhambi, especially dhambi ya uasherati, si ndio? Namna ya pili ya kujitenga na dunia ni kutofuatisha namna ya dunia. Nisikilize, kuna kujitenga na mambo ya dunia na kutokufuatisha mambo ya dunia. Haleluya. Tunaposema kutofuatisha namna ya dunia, maana yake ni kwamba kutofanya kama dunia inavyofanya. Kwenye kutofuatisha namna ya dunia, maana yake ni kwamba kuna mifumo dunia inaiamini, kuna mambo dunia inaiamini, kuna mitazamo watu dunia wanayo. Jana tu alisema mtumishi wa Mungu pale Ima, mmojawapo ya mtazamo dunia ilionao ni kwamba huwezi kijana ukaishi maisha ya utakatifu, huwezi. Dunia sinaamini hivyo eh? Si ndio jamani eh? Wewe ukisema una mpenzi, una mchumba, wanakuona huyu anaumwa. Yaani wao hawaamini kwamba inawezekana. Wanaona unaumwa, una matatizo. Yesu atusaidie sana. Huo ni mtazamo uliojengwa. Sasa ukitaka kuishi maisha matakatifu, namna ya pili ya kufanya ni kutofuatisha namna dunia. Wao wakisema haiwezekani, unasema inawezekana. Haleluya. Haleluya. Unasema inafanya nini? Inawezekana bwana. Acheni mambo yenu nyinyi. Mmejiendekeza. Afu na vitu vingine kujiendekeza tu. Yaani sio kwamba mwili wako una tamaa sana unajiendekeza tu. Mimi nakwambia. Ukitaka kujua kwamba mwili dhaifu, wewe piga maombi ya siku tatu hapa. Hata usifunga masaa 24, piga 12, 12, 12. Utaona matamaa yanaanza kuondoka. Tatizo ni kwamba unapatikana sana kwenye mambo ya dunia. Miziki unasikiliza sana, Biblia usomi, ndio tatizo. Wewe amua kujikeep busy tu, wala useme mimi nataka niache maasherati, wala usijiambie hivyo. Njoo kanisani, hudhuria ibada, soma neno, funga, omba, amka usiku, omba. Utaona tu. Kwanza hata akili ya kwanza dhambi inaanza kuondoka. Unakumbuka saa ngapi uasherati umepigwa na maombi ya siku tatu kavu, mwili hata ushtuki. Ngoja nikwambie, tulivyoenda jeshini, mimi nenda jeshini bado nimemaliza form 6. Kule, hey, jamani nyie. Kule ukiangalia huwezi kujua nani msichana na nani mvulana. Kwa hiyo tumenyoa vipara wote, sha! Wote tumevaa kaptula. Kaptula kidogo kinaitwa pit short, kinaanzia hapa, kinaishia hapa na kitisheti fulani. Kwa wote mnavaa hivyo. Hakuna cha dada wala kaka. Wote mnatokea the same. Katika mazingira kama hayo, nakwambia hivi, siku zilikuwa zinaondoka kama umekuja jana, tushangaa miezi mitatu imeisha. Huo muda wa kuwaza mwanamke unatoa wapi? Kwa sababu unaamsha saa 10, ukiamsha tu mchaka mchaka, ka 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 ka, ukirudi kunywa chai, ingia kwenye mashamba. Mara nini kutoka hapo kupiga kwata. Mpaka inafika saa 8 mchana huko hoi. Yaani wakati mwingine unatembea unasinzia namna hii. Kwa hujakaa vizuri, ikifika usiku saa 2 kwenda kwenye mazoezi. Mnaimba, mnaimba nyimbo, mnaimba, mnaimba mpaka saa 7 unalala. Yaani ukiambiwa hivi ukalale. Unakimbia mbio ambayo huje kuziona, unakimbia kitandani. Na ukifika kitandani sekunde 10 nyingi ushasinzia. Unawaza mwanamke saa ngapi? Kuna wakati mnakaa mnaambiwa bananeni, baridi kali napiga usiku. Bananeni mpate joto, banana banana na msichana, wala huoni chochote. Yaani unaona kama umekaa kwenye ukuta tu. Kwa wale wanajua kutreat kwamba huo muda wa kuwaza uasherati unautoa wapi? Mwili umesurubishwa, wanausulubu mwili vya kutosha. Amua kuusulubu mwili wako, usiuache mwili ukuendeshe. Haleluya. Amua kufungua, bado una nguvu. Yaani kijana kama wewe una asas. Sawa eh? Hata kama unazo, ngoja nikwambie, kwanza dawa ya asas ni kufunga. Mnafahamu hiyo kitu? Ukitaka ndio tumbo yaondoke, funga.
Sasa mimi na vidonda ya tumbo, nashindwa, natetemeka, unajiendekeza au unayalea hayo. Yaambie hivi, wewe madonda tumbo sikilizeni. Kesho nafunga. Kama nataka kufa, nitakufa wenyewe. Utajua wenyewe. Utaona kama kesho nauma. Asasi ni roho. Na jambo lote la kiroho linadhibitiwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Funga, nenda kanisani. Ukiwa nyumbani utakula, njoo kanisani hapo. Kama kufa ufie hapa na donda ya tumbo, uone kama utakufa. Ukifunga sio kwanza atauma, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, utasikia ameacha. Bwana atusaidie sana. Amua kwamba wewe unaona kinakushinda, kinachokufanya usifunge ni nini sasa? Ukitangaza mambo ya kufunga tumbo inaanza kuuma asubuhi asubuhi, ni mapepo hayo. Umeendekeza tu, amua. Unajua wewe unajichukulia rahisi sana. Maisha yanahitaji watu walio serious jamani. Kijana, amua kuwa sasa hivi, amua kuwa serious kumtafuta Mungu. Amua kwamba kuanzia sasa nitaamua, nitafunga, nitaomba, nitasoma neno. Kadri unavyofanya hivyo, matamaa ya mwili huwa yanaondoka. Kinachokusumbua ni kwamba kwenye akili yako una mambo mengi ya kidunia kuliko mambo ya Mungu. Ndio maana ukikaa unawaza wanawake tu, unawaza wanaume tu, unawaza wanawake tu, wewe unafikiri utaacha uasherati? Huwezi kuacha. Hata kwamba Yesu anarudi kesho, nasema ngoja nizini mara ya mwisho afu nikatubu. Nakwambia Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Kwa hiyo tumesema kuna namna ya pili ni kutoifuatisha namna ya dunia, mifumo ya dunia. Kuna mambo dunia inayashangilia, acha kuyashangilia. Kuna mambo dunia inayapigia kelele kwamba watu wayapende, wewe yakataa hayo mambo. Na tunayakataa kwa kuyafanya mambo ambayo wao hawafanyi. Useme mimi nayakataa afu umekaa hapo hapo. Unajua kuna ujinga mwingine. Mimi naenda zangu tu baa, nitakuwa nimekaa tu na rafiki yangu. Yeye atakunywa, anakunywa bia, mimi nitakunywa soda. Wewe acha ujinga. Soda zipo nyingi mtaani, nywa soda kaa nayo kwenu kunywa. Mimi nitaongea naye tu, mimi nitachat naye tu, ila mimi sitaki aniambie mambo ya kijinga. Mimi sitaki aniambie. Unafahamu watu hivyo? Unachati mpaka saa 7 za usiku. Unachati nini jamani? Mna biashara mtaka mfanye? Au mnaulizia basi naondoka saa 10 kwamba mtachelewa? Kuna vitu achana navyo. Kuna vitu sio kufanya. Kwa nini? Kwa sababu nikwambie, dhambi ya uasherati na uzinzi ni atmospheric dependence. Inategemea mazingira. Sawa eh? Huwezi kuwa kanisani hapa unaomba unawaza uasherati. Yaani ukiona unawaza uasherati, hey, wewe una kitu kizito sana unahitaji maombi ya kufunguliwa. Kwa namna pekee ya kujitoa kwenye hayo mambo ni kuondoka kwenye atmosphere inayokuchochea. Kuondoa mambo yanayokuchochea. Kuna miziki utakuta hapa mtu ameokoka kwenye simu yake kuna miziki ya ovyo. Yaani mimi wanawaza unasikilizaje? Jamani nyie. Nyimbo mwanzo mpaka mwisho inaongelea tu ngono, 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 ngono. Unasikiza kuta kijana anatikisa. Alafu kesho anakuja kanisani tena, ana tenzi namba 100 ngapi anacheza. Inakuwaje? Ngoja niwape mfano mmoja. Siku moja mimi nilikuwa chuo, Mungu alifanya kitu cha ajabu sana, nilishangaa sana. Na jambo hilo lilinifundisha. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa Kasifeta. Sasa kana nilikuwa natoka zangu naenda kwenye maombi. Ukipita pale Mkwawa kwa huku chini hivi huwa kuna watu wanafanya ibada. Si mnaonaga mnaopita hiyo njia? Tuona tunafanyaga ibada kule. Sasa hivi wameboresha kidogo, wameweka vibabenchi mabenchi nini, wamefanya vizuri. Kwa vizuri. Zamani ilikuwa ni polipoli, wewe ukiingia unajua mwenyewe na Mungu wako. Kwa hiyo nimetoka zangu nasema niende kwenye maombi kule chini, sina issue yote kufanya zangu chini, kaombe tu nikatulie kule. Nimeweka iPhone yangu moja hapa, nasikiliza wimbo fulani gospel hivi. Nasikiliza, natembea. Moja tu, nyingine naning'inia. Natoka nje ya gate kule makanyagio nakuja ndani. Pale gate nakutana na dada mmoja mwanakasifeta. Alipofika akachukua ile iPhone yangu iliyobaki akasikiliza. Yaani alipochukua tu, mwenyekiti, Bwana asifiwe, amina, unaendeleaje? Salama. Akasema kweli wewe mtumishi wa Mungu. Hivi unaelewa? Nilitetemeka. Akasema kweli wewe ni mtumishi? Unajua yani inawezekana sijui nini kilitokea, lakini mimi sikumuona kama yeye alikuwa ananichunguza. Iliona kama kuna kitu Mungu ananifundisha hapa. Kuna hizi earphone ninapoweka hivi masikioni kuna vitu vingi sana tunasikiliza mwenyewe hamjui tu. Tena si no privacy, ndio? Anakaa earphone yake tu yake imanyata hamjui. Haleluya, amina. Anako mwenyewe kumbe ndani huku kuna bongo flava inaendelea nzuri tu. Yaani anakubali simpite. Kwa nini usiweke hadharani tuisikie? Kwa nini? Kuna mambo yanaendelea. Bwana asifiwe sana. Hapo kwanza upunguki kitu. Au punguki kitu, mtumishi wa Mungu. Zipo nyingi nyimbo nyingi tu za gospel ukisikiliza ambako unaona zinakutia yani zinaleta raha. Zinaeleweka. Kuna shida gani? Mpaka unasikiza, amua kuyakataa mambo. Hayo ndio mambo ya dunia yanayokurudisha nyuma. Na ndio maana ngoja nikwambie, mambo ya Mungu yanahitaji utulivu sana. Haiwezekani umetoka kanisani umeomba, uwepo wa Mungu umeshuka, unatoka hapa nje unachukua earphone yako unaweka bongo flava. Tunategemea ule uwepo tembe nao. Unazimika pale pale. Kama kuna mapepo atakuingilia hapo mbele ya safari.
Serious, amua kuacha mambo ya dunia. Kuna vitu usivientertain kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Amua kujitenga na mifumo ya dunia kama kijana. Jitenge na huo ndio Ukristo. Ukristo sio kufanana na dunia, Ukristo ni kutofautiana na dunia. Paulo anasema hivi, japokuwa tunaonekana ni wajinga. Tunaonekana nini? Yaani sio kwamba ni wajinga, ila ndivyo wanavyotuona. Si mnaelewa hiyo sentence eh? Wanatuona wajinga kwa mujibu wa akili zao za kijinga. Kwa hiyo sisi ni nini? Ni wajinga. Anasema hivi, japokuwa tunaonekana wajinga, hatutapotea. Hatutafanya nini? Kuna watu hapa tukisema Yesu ameahirisha kuja wanaacha wokovu. Rafiki yangu mmoja alinifurahisha sana. Nilimuuliza swali hivi, kwa mfano Yesu akasema, Mungu akasema nimefuta dhambi zote, endelee na maisha yenu ya kawaida tu, hamna dhambi sasa hivi duniani. Kitu gani cha kwanza utakifanya? Akasema wewe kwani unafikiri hujui kitu gani nitafanya? Nilicheka sana. Akasema unafikiri kitu gani, unafikiri mimi kitu gani hujui? Unafikiri mimi nitafanya kitu gani? Mbona vitu vinaeleweka tu vya kufanya. Yesu akisema dhambi zote zimefutwa sasa hizi, yani kuko plain kabisa, ishi unavyoweza. Ah, mbona dhambi zipo nyingi mzee? Vitu vya kufanya ni vingi sana. Nikamwambia uko serious? Akasema eh. Bwana Yesu asifiwe. Sasa namna ya kujitenga na mambo ya dunia, nimesema hivi, namna ya kuishi maisha matakatifu na kujitenga. Jambo jingine, jifunze kuchagua mambo ya kufanya. Weka vipaumbele. Haleluya. Jifunze kuchagua mambo ya nini? Ya kufanya. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 22. Wathesalonike wa kwanza sura ya ngapi? Ya 5 mstari wa 22. Nasema hivi, jitengeni na ubaya wa kila namna. Mstari unasema hivi, jitengeni na ubaya wa kila. Kumbe unajitenga mwenyewe. Sema Yesu amenitenga. Unajitenga mwenyewe. Yesu ndio anakutenga, amekutenga na dhambi.